Jina la Yesu.
Mteme, tema mkono wake haraka. Mwachie mama haraka.
Kwa jina la Yesu.
Achia sura yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia nyota yake.
Kwa jina la Yesu.
Tapishe haraka.
Kwa jina la Yesu.
Na iwe pepo kikohozi,
Kwa jina la Yesu.
vitu walivyokunyesha vyote na kunyesha damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Itoke.
Kwa damu ya Yesu.
Makopo, matakataka, maji ya fisi, maji ya kuku, maji ya wachawi, uliokunyesha kwa njia ya ndoto, potea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukiwa mzima, naondoa ule mwili ambao ulikuwa ni kivuli, sasa mwili wako original urudi katika
Kwa jina la Yesu.
gogo walilokunywesha. Mpe anointing. Ana gogo wamewekewa kwenye kifua. Fungua mdomo wake, nyoosha mikono yako. Baba, ninakushukuru, narejesha miguu yao, narejesha mioyo yao.
Kwa jina la Yesu.
Unaumwa moyo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kizunguzungu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo Nazareti.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Na wengine wako hapa wagonjwa, lakini ninaona wamefungwa wasiolewe. Pokea uponyaji.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kuna watu ambao mikono yao hapo, lakini hao nitafanya baadaye, kwa sababu ninaona mpaka kule hawashiki pesa wala hazikai, lakini ngoja niwatamkie nyinyi mlioko hapa katika jina la Yesu, pokea uponyaji.
Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tayari pokea na nguvu za kuinuka
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Pale nguvu inayokufuatilia ya mateso ya kudhoofisha, ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu.
ondoka haraka.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Nguvu ya udhaifu wote ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu.
nguvu ya laana ondoka,
Kwa jina la Yesu.
ya mateso ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
ya mauti ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu.
kunyonyesha majini matiti ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu.
unaonyonyesha majini ondoka,
Pokea kwa jina la Yesu.
unayekosa furaha ya tendo la ndoa yako potea Bwana,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
unaletewa roho za kutisha ondoka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uliyefungwa minyororo kwenye miguu yako funguka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kichwa chako kinachowaka moto pokea uponyaji.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Kisukari cha kupandiwa na watu ondoka katika jina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Watu wengine naona mwingine amefungwa mara 1500. Utafunguka,
Kwa jina la Yesu.
utafunguka.
Kwa jina la Yesu.
Mungu, naona watoto wako wanavyoteseka. Ninakuomba hasira yako wewe ulipae kisasi, Mungu kalipe
Kwa jina la Yesu.
na kurudisha wewe mama. Moyo wako ninaondoa bandia na kurudishia original.
Kwa jina la Yesu.
Na kurudishia uhai wako original, ondoa kuku.
Kwa jina la Yesu.
Na kurudishia pumzi yako,
Kwa jina la Yesu.
utajiri wako, miaka yako 25 mbele ya kuishi,
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
ukastawi, ukashamiri.
Kwa jina la Yesu.
Sanda naifutoa kwenye uso wako,
Kwa jina la Yesu.
na hicho kinachokunyonga kwenye koo na kichoma,
Kwa jina la Yesu.
na anayekusumbua na mchoma.
Kwa jina la Yesu.
Shida ambayo ulikuwa unaipata wewe, aliyekutengenezea iende kwake mama.
Kwa jina la Yesu.
Simameni binti mama, mkiwa na akili zenu.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe kiungo cha siri aliyekuibia ninakurudishia. Wanadamu wamekuwaje mpaka viungo vya siri wanaiba? Jamani, mtu anatafuta mali, anaenda kwa mganga, anakuloga akili. Ficha kitu chako, rudisha, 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 achia.
Kwa jina la Yesu.
Anataka mume, amekuja kwa Mungu wake.
Kwa jina la Yesu.
Warudishe, au sio? Warudishe. Mtu akikuibia na wakishindwa kabisa, utasikia anakuchukua dada, anakujengea nyumba, baba anazaa na wewe, mume wa mtu. Mchawi huyo, ache.
Kwa jina la Yesu.
Rudisha, tapika, toa manailoni na mkomboa na kumsafisha na kumrudishia amani yake.
Kwa jina la Yesu, pokea amani ya Kristo.
Imekwisha uinuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe damu inapita kwenye vidole, ufahamu kurejea sasa.
Kwa jina la Yesu.
Endelea kunyoosha mikono. Mama, imekwisha hiyo damu inapita sasa. Damu ilikuwa hakuna kitu kingine inaishi ndani huko.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna cha kuomba. Wakasema Bwana, unakuja, muda wetu bado. Leo ni siku ya kuvunja mula wao. Hakuna ile aliyopanga mkao aliyopanga, hakuna, inaondoka. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja kichwa chake kinawaka moto sana, anaumwa kichwa mara kwa mara, na upokea uponyaji wako. Na mwingine sikio linakuwa la choma ndani, linakuwa la toa usaha, pokea uponyaji hapo. Na wale ambao nywele zote ninaamuru zikaote katika jina la Yesu. Wengine wameibiwa usamani wa kucha zao saluni, wengine wakaibiwa na wale watu wanakata. Rejesha.
Thamani ya vitu vyako.
Kuna watu wengine walitoa sadaka katika mahali ambapo mtumishi ana maagano ya kichawi, utajiri wake ukawa umechukuliwa. Achia, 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 achia. Achia, achia haraka. Achia, ni wakati wako wa kuinuka. Achia katika jina la Yesu. Achia, achia, achia. Ninakueleza na wewe ambao ulitoa pesa kwa mganga akakushikilia, mwambie sitaki, achia. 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 Watu wanampenda Mungu sana. Wakisikia habari ya Mungu wanaenda kumtoa sadaka, kumbe wametoa kwa mashetani. Achia kwanza hapo hapo. Wachia haraka. Na achia mjeledi kwenye ulimwengu wako. Ninawalipua, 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 ninawalipua. Ninawalipua katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninawalipua katika jina la Yesu. Wewe ambaye roho ya chura inakufuatilia, roho ya uchawi, potea! Uliyeshikiliwa kwenye mianzi ninaiunguza, mianzi naiteketeza, mianzi naiteketeza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto kwa jina la Yesu.
Kuna watu wameshikwa akili zao zinavutwa na watu fulani, wanakuwa wanamkumbuka mtu fulani, lakini si akili yao kutoka ndani yake, akili ya mapepo. Potea! Kuna watu wametengenezewa wasaulike kabisa, wasaulike kwa mazuri. Ninaamuru ya kurudie katika jina la Yesu. Yarudi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatoa dua kwa ajili ya jina la Yesu. Kuna mtoto aliyetengenezewa kifo, akatolewa kafara mwezi wa 12, hatoki tena katika jina. Wewe Simama, kila mmoja anakaguliwa. Haleluya. Simama. Kuna mwingine ana jini limekaa ndani ya kichwa chake, linachoma kama msumari. Potea! Toka katika jina la Yesu, potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Uchumi na uthamani wa pesa zako binti nimeurudisha.
Kwa jina
Kuna mtu amepandiwa kabisa, yani shida kama vile mbegu ya muhindi na ikaota ndani yake, na jinsi unavyokuwa ndiyo shida inaendelea kustawi. Uliyefanywa hivyo, huo mmea uliyepandwa kama mbegu katika maisha yako, ninauangamiza. Umepandiwa mti, unapozaa matunda ndio tatizo linatoka, tatizo linatoka. Ninaona watu wengine wana matatizo mengi yamechanua kama maua, yanasubiriwa yatoe matunda, nami ninaangusha. Potea kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kuna watu walichanjwa na waganga, waganga wakachukua damu zao, nami ninawanyang'anya. Achia, achia uhai wake, achia uthamani wake, achia haraka, achia, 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 achia. Wachia, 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 wachia damu zao, wachia sadaka zao na mapepo, ninazichoma. Wachia, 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 wachia. Nguo zote achia, achia miguu ya achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 pokea uponyaji kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, achia miguu ya watoto wa Mungu. Bado, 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 bado. Kuna wengine wameibiwa damu zao za siku za hedhi, za mwezi, damu za mwezi, achia, damu za mwezi, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine wamefanywa kama funza. Maisha yako wewe unatumikishwa, unavua samaki, wengine wanapalilia mpunga, wengine wanakata ndizi, wengine wanachuma kahawa. Pokea uponyaji wako. Wengine wanashikiliwa bandarini, wanatumikishwa kwenye makampuni ya watu, alafu wanapata pesa. Makampuni wengine wameshikilia wakitalii. Toka, toka, toka! Kila kampuni iliyoshikilia kutoka, wachia, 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 wachia. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hebu tulia.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba maombi ya kinabii juu yako, lakini iko neema. Kama wewe uliishi kwa kutumia vitu vya watu, imekwisha.
Kwa
Lakini anayetumia vitu vyako au vya watoto wako, sasa ninaomba maombi, anguke, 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 anguke. Wachawi! Kuna watu walikuwa wamestaafu, lakini watarudishwa katika hizo kazi zao. Potea! Kwa mpango wa kuharibu kazi yako Mungu amekupa. Ninaona mkiketishwa na wafalme, ninaona mkiketishwa meza nzuri,
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
ninaona mkisoma kwenye shule nzuri, kwenye vyuo vizuri, ninaona Yote ambapo ulikuwa upokee toka siku umezaliwa, ninaamuru sasa vishuke juu. Watu wengine ndoa zao zimeshindikana, wameomba kazi hazionekani, pokea hiyo. Haleluya. Ninauliza swali, Mungu anataka watu wana kazi tatu mbili. Wewe usiulize itakuwaje. Inawezekana labda wewe unafanya kazi serikali mpaka saa 10, lakini saa 12 ukapata kazi ile mpaka saa 3.
Kwa jina
Je, unaweza? Na watafikia